Mimi nimetoka hapa, tumeondoka hapa saa 1:30 asubuhi na makamu, gari yake ikiwa mbele, makamu Zanzibar, na walikuwa na naibu, na gari yangu ikiwa imefuatana nao. Wao si walipenya penya vipi pale Selander Bridge wakavuka, mimi nikasimamishwa pale Selander Bridge. Polisi wakaongezeka, wakaniamuru nishuke kwenye gari. Mimi nikamwambia kwa nini nishuke? Utaratibu wa nchi yetu, kama mnaniarrest mnaniambia bana Heche uko chini ya ulinzi kwa kosa hili, tunakupeleka sehemu fulani. Lakini wakaongezeka. Kuna bwana mmoja anaitwa Mgonja, somebody Mgonja, na mwingine anaitwa Shomari Himbuka. Wakaita polisi. Shomari Himbuka ana nyota 3, na yule bwana Mgonja nafikiri ni RPC wa Ilala, kwa sababu tulikuwa naye tangu siku ya kwanza kule. Wakaongeza magari pale baada ya mimi kusema sishuki kwenye gari na hakuna sababu ya kunizuia kwenda ninakoenda. Wakaongeza polisi pale, wakaniambia wataniforce, watanishusha kwa nguvu. Nikamwambia fanyeni. Mwisho wa siku tukajadiliana na wasaidizi wangu, wakaniambia wewe shuka, kwa sababu waliniambia wananiingiza kituoni Selander Bridge. Nikashuka kwenye gari, wakaniambia twende kituoni. Nimeenda kituoni, kufika pale kituoni Mgonja akatuzuia, mnampeleka wapi? Nikamwambia ameniambia wananipeleka kituoni, kwa sababu mimi kuniambia naenda kituoni nilikuwa tayari kwa hiyo. Akalazimisha nipande kwenye gari la polisi, nikakataa, kwa sababu mimi niko kituoni, niingizeni kituoni. Wakanipandisha kwenye gari kwa nguvu, na bwana mmoja namba zake nafikiri tutazitoa baadaye, anaitwa Maria, jina lake anaitwa Maria. Wakaniforce na huyo bwana Imbuka, wakanipandisha kwenye gari na wasaidizi wangu wote, gari ya polisi namba PT 5524. Ilikuwa kwenye saa 1:47 kuelekea saa 2. Wakaondoka na sisi pale Pita Kawe, wakaingia mpaka kule Bahari Beach, wakaingia kwenda Ununio. Kwa hiyo wakawa wanazunguka na sisi kule Mabwepande, si wapi Ununio humo wanazunguka. Mwisho wa siku wakatupeleka kwenye saa 4, wakatupeleka kituo cha polisi wapi pale? Mbweni, yes. Lakini hatukuingia kituo cha polisi. Wakapaki pale, kuna msikiti kama mita 100 kutoka kituo cha polisi. Kituo cha polisi unakiona, lakini mita 100 wakapaki, kuna mti pale. Tukasimama pale tunauliza, hapa tunafanya nini? Asema subiri. Subiri. Hatujanywa chai, hatujafanya nini? Tumekaa pale mpaka kwenye saa 5. Ikaja gari ya polisi, gari nyingine inaonekana ina namba za kiraia T 101 DTX. Land Cruiser hizi hard top ambayo ina rangi ya silver. Wakatuamuru tushuke sasa tuingie kwenye ile gari ya polisi. Kwa sababu tulishazunguka sana pale Ununio kule baharini kule, si mtaa wa hali api, si mtaa wa nani Shairoz Banji, si mtaa wa nani, si Obama Street. Wanatutembeza tu mle ndani kwenye majumba, tunatokea huku na wananchi walikuwa wanaona muda wote. Tunazunguka mara, tunazunguka barabara hiyo hiyo hata mara 6 mara 7, tunaenda kutokea huko. Tuenda tukapaki pale, ikaja hiyo gari DTX, wakatuambia tushuke tuingie mle. Tukagoma, tukaambia hatuwezi kuingia hapa, tupelekeni kituo cha polisi. Wakasema mkicheza hapa tutawaueni, shukeni. Na ni gari na namba za kiraia. Tukashushwa pale kwa nguvu, tukaingizwa kwenye ile gari. Mle kulikuwa na askari wengine wawili wamevaa, sijui kama ni askari, wamevaa nguo za kiraia na wana bunduki, na mmoja amevaa nani kofia kichwani, ana nguo za kiraia. Tulipoingizwa humo tena gari ile ikaondolewa pale. Tumetembea tukapita huko huko Mbweni, tukaja tukafikishwa hapo Masaki karibu na Pantaleo pale kuna kakituo ka polisi pale, tukafikiri wanatuingiza mle. Wakarudisha gari wakaipaki kwa nyuma, na ile gari nyingine PT namba ngapi alikuwemo RCO ambaye alikuja sasa, na ile gari nyingine RCO alijitambulisha kama RCO wa Ilala, ikaja ikapaki mbele yetu ikablock.
Sasa baada ya yale mazingira na muda unaenda, imefika saa 7, wasaidizi wangu wakaanza kupiga kelele, kwa nini mnatufanyia hapa? Mimi nitakiwa kumeza dawa, niliandikiwa dawa tangu saa 2, nimeomba nitakiwa kumeza dawa saa 4. Hawajaruhusu niletewe dawa. Na hapo tukakutana pia na dereva wangu wamemwarest. Kwa hiyo tumekaa pale, ilipotokea kelele ikabidi tena waondoe hiyo gari. Wakatuondoa, tukazunguka kama wameniambia wananipeleka nani hospitali, tukaenda kupaki Oysterbay. Sasa Oysterbay ile ya zamani kwa huku kwenye kuna limwembe, yale magari yakapaki pale, na tulikuwa tuna uwezo wa kuona, tukasikia wanasema Muliro. Kulikuwa na magari mawili meusi ambayo tunaambiwa moja VX alikuwemo Muliro. Kaenda wakajadiliana naye, wakarudi. Wakasema bana, tunakupeleka nyumbani. Nyumbani wapi? Kaambia Sarasara. Wakawasha gari. Tumeondoka kama tunaenda Sarasara, inaelekea saa 10, saa 9, saa 10. Tumevuka njia ya kwenda Sarasara. Tumevuka nani ile nini ile Tegeta, tumevuka Wazo, tumevuka Boko, tuko sehemu inaitwa Bunju. Sasa tukaanza kuwauliza mnatupeleka wapi? Gari linaelekea huko. Nikawaambia watu wangu kwamba hao watu wana malengo mabaya, wanasubiri liwe giza watudhuru. Mmoja wa mlinzi wangu akashika steering, gari iko 120. Kwa hiyo tukaanza kuyumba, nikamwambia shikilia, kama ni kudondoka tufie humo kuliko kwenda kuuawa na watu tunaowalipa. Kwa hiyo ikatokea vurugu vurugu, gari kayumba, dereva yule alijitahidi, wakafanikiwa kusimamisha gari, na katika mazingira yale mlinzi wangu mmoja akafanikiwa kufungua mlango akaruka, na msaidizi wangu Mlimi akaruka kwa mlango wa nyuma, kwa sababu pale ile panic ya gari kuyumba na ile gari iliyokuwa mbele ya polisi ikawa imetuacha mita kadhaa, ambayo alikuwemo Chacha na dereva wangu. Kwa mazingira ya sisi, labda pona pona yetu ni baada ya hawa mabwana wawili kushuka na yowe ikapigwa pale, kwa sababu walisimama ili wawakimbize, lakini raia wakaanza kuongezeka, kwa sababu nilikuwa namsikia msaidizi wangu anasema Heche yuko humo anaenda kuuawa, saidieni. Watu wakaanza kukimbia kusogea pale, wakasema, wakaona italeta vurugu, wakaondoa magari. Kwa hiyo nafikiri ndio pona pona yetu sisi katika mazingira hayo, wasitupeleke sehemu mbaya. Kwa hatukushushwa katika mazingira ya kawaida, ni baada ya watu ambao waliruka kwenye gari, na kwa sababu wameisha kaa na wale watu kuanzia asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, wangeweza kuwataja kwa majina kwamba tulikuwa na wewe na wewe na wewe. Ndio sasa polisi wakaamua wakatupeleka kituo cha polisi, wakapaki pale pale Mbweni tena pale kwenye msikiti tangu saa 11 mawasiliano yanafanyika huyo RCO mpaka saa 2 usiku ndio wakatupeleka kituo cha polisi Mtongani, Kunduchi Mtongani, kakituo kadogo tu hivi. Wakatuchaji, wakatuambia wanatushtaki kwa kosa la kufanya mkusanyiko wenye vurugu, lakini kini macho tu, kwa sababu walituandikisha. Mimi nikamwambia mimi sina maelezo, sijara tangu asubuhi, siko settled, sijanywa hata maji. Kwa hiyo wakasema tu tunaandika particular zako, tutakuita muda tunaotaka. Kwa hiyo umejidhamini. Hakuna hata sehemu niliyo saini kama nimedhaminiwa.